Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa tuongelee kitu kinachoitwa phlebitis au ugonjwa unaoitwa phlebitis. Phlebitis ni uvimbe unaotokea katika sehemu ya mishipa ya vein. Hizi ni inflammation au uvimbe ambavyo hutokea katika mishipa ya vein. Ni tatizo ambalo husumbua watu wengi sana. Sasa leo nataka nikwambie njia ambazo zitakusaidia kuzuia tatizo la phlebitis. Kwanza kabisa tunasema usibaki umekaa tu muda mrefu. Kukaa muda mrefu ni hatari sana kwa afya yako. Inatakiwa hata kama uko ofisini usikae muda mrefu sana kwenye kiti, lakini jaribu kutembea tembea au kujinyosha mara kwa mara. Lakini sababu namba 2 ambayo hupelekea hili tatizo ni pamoja na kupishanisha miguu. Kwa mfano, kuna watu wengi wanapenda kupishanisha miguu wakikaa sehemu moja. Hii inaweza isiwe nzuri sana kwa tatizo hili, kwani ni sababu mojawapo. Kwa hivyo hakikisha unatenganisha miguu na unakaa vizuri. Lakini sababu namba 3 ni pamoja na kuvaa viatu vyenye soli ndefu. Hutaki kuvaa viatu hivi kwa sababu huweza kupelekea tatizo la phlebitis au uvimbe katika sehemu ya mishipa ya vein na ikapelekea matatizo mbalimbali. Lakini sababu namba 4 ni pamoja na kutembea kwenye mchanga au nyasi nzuri. Jaribu kutembea maeneo ambayo wamepanda nyasi vizuri au kwenye mchanga. Hii itakusaidia sana, kwani ni zoezi moja nzuri sana katika kupambana na tatizo la phlebitis. Lakini njia namba 5 ni pamoja na kufanya masaji kuanzia kwenye kiwiko cha mkono hadi kwenye magoti. Kufanya masaji katika mwili wako maeneo hayo au mwili wako kwa ujumla. Hii itarahisisha mzunguko wa damu kwenda vizuri na itakuepusha na matatizo kama haya. Lakini njia namba 6 ni pamoja na kula vyakula vya homocysteine. Hivi vyakula au vitamin ni nzuri sana kwa kupambana na tatizo la phlebitis, ikiwemo vitamini B ya 6 ambapo tunapata vyakula kama ndizi, ndizi za kuiva au jamii za ndizi kiujumla, lakini jamii za viazi tunapata pia jamii za mbegu mbegu kama ngano, pia soya tunapata, matumizi ya asali. Group lingine la vitamin ni pamoja na vitamini B ya 9 ambapo tunapata kwenye jamii za mboga za majani kiujumla, lakini jamii za machungwa pia, asparagus ni nzuri sana, tunapata vitamini B ya 9, lakini kuna maharage meupe ambayo pia ni nzuri sana kwa upande wa mifupa. Na kundi lingine ni vitamini B12, tunapata siagi, tunapata maziwa pamoja na mayai. Pia inatakiwa utumie sana vyakula vyenye vitamini E kama jamii zote za ngano kwa ujumla inatakiwa utumie, lakini jamii za nuts au jamii za karanga kama walnut, almonds, yani tundalozi, nazi. Utumie jamii za kunde kama soya, mafuta ya zaituni mara kwa mara kwenye vyakula vyako, vitakusaidia sana. Pia ni vizuri ukatumia mimea ambayo naturally zinasaidia sana kupambana na viuvimbe. Kuna dawa inayoitwa Arnica montana, ni prevalent, iko kila sehemu, inatakiwa utumie kama chai, unachukua majani yake. Lakini pia unaweza ukatumia majani yake ukatengeneza cream ukapaka kwa nje, yani ukaapply kwa nje. Na kingine ni pamoja na St. John Wort au botanical name tunaita Hypericum perforatum. Unaweza ukapata mafuta yake ukaapply kwa nje au ukachukua pia majani yake ukapata kama chai. Ni nzuri sana St. John Wort kama inavyoonekana kwenye picha hapo. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Ubarikiwe sana.